Sana ni changamoto ni swala la urejeshaji wa mikopo, na tumejaribu kuliangalia kwa kina nini sababu na nini ni chanzo kinachosababisha mikopo inakopwa na hivi vikundi lakini hairejeshwi kwa wakati. Kwa hiyo jambo kubwa tukaliangalia katika historia za nyuma tunavyoelekea sasa hizi ni kwamba kuna kitu kimoja kwamba hasa kuviandaa na kuvijengea uwezo hivi vikundi. Hii kazi ilikuwa inafanyika lakini sio kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumejadiliana kwa kiwango kikubwa na kamati na tumekubaliana kimsingi kabisa na tumeelekezwa, tumepewa maelekezo na ushauri wa namna bora ya kuviandaa hivi vikundi viweze kukopesheka katika ile miradi ambayo ina fursa, ina tija, ili waweze kurejesha hii mikopo kwa wakati na kuwezesha hii mikopo iweze kuzunguka na kuwakopesha watu wengine.
Kwa msisitizo wa hii kamati, kumbe sisi hatupaswi kuonea huruma hivi vikundi vyetu. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa vikundi ambavyo vimeweka desturi ya kutorejesha mikopo hii wakae macho kwa sasa, maana tupo kamili kabisa kuhakikisha wanarejesha, na wasiporejesha hatua kali tunazichukua, mfano kuwapeleka polisi na mahakamani, kwa sababu ile kamati imesema kwa vikundi ambavyo havilipi, yani wao kama wezi waaminifu kama wazi wengine. Kwa hiyo tutawapeleka kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wakibainika kama ni wezi wa kuaminika watafungwa.
Wanawake na watu wenye ulemavu, lakini vile vile walienda kukagua miradi mbalimbali ambayo fedha serikali imeleta, na ninashukuru kwamba mwenyekiti wa kamati ile alizungumza kwamba watumishi kwa maana wakuu wa idara waache kufanya kazi kwa mazoea. Kwa hiyo sisi wengine ambao tuko huko ambalo tumeliona hapa kwamba wafanyakazi wasifanye kazi kwa mazoea wabadilike, ni kama mimi kama mkuu wa wilaya imenipa chachu nyingine na initia nguvu sana kwamba niendelee kuwaambia watu wabadilike. Na kubadilika ni kutoa huduma inayostahili kwanza kwa jamii ambayo inatuzunguka, lakini vile vile kwenye matumizi ya fedha, kwamba fedha ambayo inapelekwa sehemu basi ile thamani halisi ionekane. Ndio kubadilika huko.